Nilikuwa naogopa kuona mwanamke ambaye nimempenda kwenye maisha yangu akitembea na ndugu yangu wa damu. Sikutaka kuona hiyo kitu. Nilikuwa naogopa kuliko unavyofikiri. Hata nikihisi nilikuwa sitaki kabisa kufikiria hivyo vitu. Marehemu baba yangu aliniasa sana kuhusu wewe. Ng'ombe wewe. Alikataa nisikuoe wewe. Lakini mimi nikampuuza. Familia yangu yote ilikuwa haitaki nikuoe wewe Victoria. Wote niliona hawana maana nikakuchagua wewe. Umenilipa kitu gani? Nimeharibu maisha ya huyo msichana. Usichana wake, maisha yake, yote nimeharibu. Na yes, ndio alikuwa kipenzi cha familia. Kwa sababu yako nilikuchagua wewe kwa sababu nakupenda. Wewe Victoria ulinilipa kitu gani ama umenipa kitu gani kwenye huu upendo? Damu yangu ya kwanza msichana. Unajua mapenzi ya baba na binti wewe? Unayafahamu? Ruby amekosa mapenzi ya baba kwa sababu yako. Nilichagua ndoa dhidi yake. Wewe ulinilipa nini? Mpaka leo unasimama hapo kudai haki yako. Kitu gani ulinilipa? Kipi? Kimoja tusema, kipi? Uko hapa unadai haki. Unataka nini? Unataka talaka? Nilijua utaifuata talaka kwa sababu najua nini unataka. Na nilishaiandaa siku nyingi. Sign. Sign talaka yako, nenda mahakamani. Finally.
Ni mahakamani pia.
Wewe ukija mahakamani usisahau kuja na yule mtoto uliozaa na Franco. Mwambatanishe hivi ukija naye. Halafu waambie mahakimu na wazee wa baraza kwamba ulimpata ndani ya ndoa. Usisahau. Kwa sababu ukisahau mimi nitakuja naye. Bastard.